Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Mambo yanayoendelea huko Instagram bwana, asikwambie mtu, ni mambo ambayo kwa kweli yani wanaambia kwamba usipitwe na jambo. Yani usipitwe na jambo kwa sababu mambo yamezidi kuwa mengi, na unaambiwa kwamba familia kama familia wanataka kumtaja wifi ambaye kwa upande wa Esma Platnumz anataka kumtaja wifi yake ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye atakuwa. Kwa hiyo Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz amemposti kaka yake na kuandika, Nasibu, najua upo katika furaha, na kingine juzi nimekaa na wewe nimekuelewa. Tatizo sisi wanawake tunapenda eti kisa mwanaume tajiri uchune we, ila huyu wifi kanifundisha jambo jamani. Akaandika, naomba ruhusa Diamond, mashabiki zako wamjue wifi yao au nyie mnaonaje? Sasa haya ni maneno ya Esma Platnumz akisema kwamba amemuelewa Diamond, au sio? Kwamba wanawake wengi wanaona akikaa na mwanaume tajiri wanataka wamchune ili kesho na kesho kutwa waweze kukimbia. Sasa kwa upande wa Esma Platnumz amesema kwamba huyu mwanamke kwa namna moja ama nyingine anataka aweze kumtambulisha kwa watu. Na kingine ni kwamba huyu mwanamke inasemekana kwamba ni tajiri na ana hela. Haya, maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akisema, mbona mnatutesa hivyo? Mbona mnatutesa hivyo? Kwa sababu tangu waanze hili vuguvugu la kumjua mpenzi mpya au mke mtarajiwa wa Diamond, kwa namna moja ama nyingine wengi wanatamani kujua ni nani. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo hata wanaume huyo ni wifi yenu. Haya. Mwingine anasema kwamba eti wifi, okay. Mwingine anasema msituchoshe, hapana, mkimjua nyie inatosha. Kwamba wakimjua wenyewe familia ya WCB inawatosha. Mwingine anasema hii inasaidiaje Kenya kupata mafuta? Au sio? Haya, mwingine anasema hivi ni kuelewa ama kuelewa, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba huyo yupo da bana Arusha tu ndo anaongea lafudhi inayoeleweka. Au sio? Kwamba alikosea kusema na kuelewa baadaye anakuelewa. Msema wewe Yuda unakataaje wakati bendera fata upepo? Kwamba bendera fata upepo manake hana msimamo thabiti na kuweza kutoa siri, au sio? Kwamba yeye kinachoendelea ndio hicho hicho. Mwingine itakuwa OG kinyama dadake Nasibu. Mwingine anasema kwamba kweli tunataka tumjue. Mwingine tumjue jamani, tumfahamu. Mwingine haka kadada kanaboa yani. Mwingine tu wekee tu Yuda wangu, mnatuvuruga jamani. Mwingine hako dada yake kwisha habari yake. Haya, mwingine sema Esma yake si useme shida nini? Au sio? Haya, mwingine sema siku moja tu yani wewe naye. Mwingine sema wajinga wanatafuta kiki kwa nguvu. Au sio? Kwamba kwa namna moja ama nyingine wanatafuta kiki kwa nguvu. Haya, mwingine akasema kwani ndio itakuwa ndoa ya kwanza duniani? Msituchoshe bwana. Kwamba Diamond wala akioa sio kwamba ni ndoa yake ya kwanza. Kuna ndoa nyingi ambazo zimepita, na kwa namna moja ama nyingine wengi wanasema kwamba wasiwachoshe. Sasa unaona kwamba kabisa kwamba huyu Esma Platnumz ni kama anajaribu kuzungumzia kuhusiana na mpenzi mpya au mke mtarajiwa wa Diamond, na anasema kabisa kwamba anatamani au sio, kwa namna moja ama nyingine watu waweze kumjua, na alikuwa anaomba ruhusa yake Diamond ili aweze kuweza kuambia mashabiki. Na ukiangalia vizuri ni kwamba wengi wanataka kujua ni nini ambacho hasa kinaendelea, au sio, kwamba huyo mke mwenyewe ni nani. Wengi wanataka kujua, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe ameweza kupewa baraka zote na familia, na wengi wamesema kwamba kwa namna moja ama nyingine wanamwombea kila baraka. Kwa mfano ukiona hata ukipitia posti za Mama Dangote za hivi karibuni, unaona kwa namna moja ama nyingine ameonekana akifurahia jinsi ambavyo Diamond ameingia kwenye ndoa, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni kitu kizuri, na alikuwa naomba kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine aweze Diamond kuoa kabla hajakata kauli. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine wengi wanatamani kujua ni nani ambaye atakuwa ni mke mtarajiwa wa Diamond, au sio? Na wengi wanatamani kujua, hasa ni nani ambaye kwa namna moja ama nyingine atakuwa ni mke mtarajiwa wa Diamond, au sio? Lakini hili sio jambo, naweza kusema kwamba sio jambo ambalo ni dogo, kwa sababu kwa ukubwa alionao Diamond kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni mtu ambaye ni maarufu na ana vitu vingi, ni tajiri, na yeye mwenyewe Esma amesema kabisa kwamba kakake ni tajiri. Kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye kweli wanawake wengi wanapenda sana kuwa naye kwa sababu ya umaarufu alionao, lakini pia pesa alizo nazo. Wengi wanatamani kuona kwa namna moja ama nyingine Diamond akiwa karibu yao, lakini ndio hivyo tena. Na hii inawezekana inaonekana kama ni dongo kwa mawifi zake. Hapa nazungumzia Tanasha, Hamisa, Zari the Boss Lady, lakini pengine labda na maana yake kwa namna moja ama nyingine kumweka wazi mpenzi huyo mpya wa Diamond, au sio? Na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba hili sakata linaonekana kama kuwa serious hivi, ni kwamba wengi wanatamani kujua kwamba je, kweli ndoa ipo, kwa sababu tunakumbuka hata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwahi kumpa onyo Diamond kwamba inabidi aoe bwana, aache kuchezea mabinti kwa namna moja ama nyingine anazingua. Kwa inabidi tu aweze kuoa, na baada ya kuoa basi mambo mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo, Esma Platnumz alitaka kuweza kutoboa siri ni nani ambaye kwa namna moja ama nyingine ndo mke au mke mtarajiwa halali wa Diamond Platnumz, na wengi wanatamani kumjua, na ameomba ruhusa, na akipewa ruhusa basi ataweza kumweka hadharani mke mtarajiwa. Na tunaona hata Wasafi wamekuwa wakilizungumzia jambo hili na mashabiki wengi wamekuwa wakilifuatilia, lakini pia hata hapa Mtoto Media tunalifuatilia na tutakupa update kile inapotokea na inapobidi, tunakupa tu habari, wala sisi hatuna iana, tunakudondoshea kila kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinakufaa wewe mtazamaji. Kwa hiyo huyo ndo Diamond, na Esma Platnumz anasema kwamba mnaonaje? Je, wewe maoni yako yako vipi? Je, unataka kumjua mpenzi mpya wa Diamond? Lakini pia tunaona za chini ya carpet bwana, tunaambiwa kwamba mwanamke huyu bwana sio star wala sio mwanamuziki, ni mwanamke ambaye ni yuko kule Morogoro, ana miliki mashamba, au sio? Kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye ni tajiri kweli kweli. Yani Diamond wala hajakosea kwa namna moja ama nyingine, ameweza kupata bahati kupata mwanamke ambaye ni tajiri, na siri hizo ameweza kuzitoa Mwijaku na kusema kwamba mke mpya wa Diamond Platnumz anatokea pale Morogoro, ni Mpogolo. Kwa hiyo ameweza kutoboa siri kuhusiana na mwanamke huyo mpya wa Diamond. Sina mengi kuzungumza, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.